Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Amani, ni mwenyeji wa FPCT Murusi na ni msimamizi wa kituo cha televisheni ya kinachopatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa majina kinaitwa FPCT Galilaya Murusi TV. Sasa tumefika hapa, tumeona huyu na chakula.
Okay.
Hebu unaweza kutuelezea kwamba ni kitu gani kinaendelea hapa sasa?
Nakula.
Sijajua ni harusi, msiba au kuna jambo gani?
Na mimi kwanza najitambulisha kwa majina, naitwa Edward Fanuel Edward. Nimetokea misheni ya Kasangezi, lakini parishi ya Rungwe Mpya FPCT pale. Hapa tumekuja kwa ajili ya semina ya CYM jimbo. Kwa na mimi namshukuru Mungu ni mmojawapo ya watu ambao wamefanikiwa kufika hapa. Amen.
Amen. Asante sana. Sasa wewe unavyotuambia umetokea Rungwe na semina zilizokuwa zinaendelea hapa ni za CYM.
Ndiyo.
Mtu asiyejua CYM labda unaweza kutuambia, hata kama labda hauwezi ukatambua kirefu cha CYM, na unaweza kutuambia kwamba labda tu kwa Kiswahili kwa pamoja huwa mnaizungumziaje CYM?
Yaani CYM tuna kwa pamoja CYM huwa tunasema ni idara ya watoto. Kwa pamoja.
Kwa pamoja ni idara ya watoto, idara ya watoto na vijana.
Na vijana.
Aha. Asante sana. Sasa katika mafunzo na semina yetu iliyokuwa inaendelea huko, ni kitu gani labda unaweza kutuambia ulichojifunza ambacho utakapoondoka hapo ukifika Rungwe ambacho unaweza kwenda kuwatengeneza vijana na watoto waliobaki kule, kwa sababu ndio wamekuagiza kuja hapa ili uje upate mafunzo? Ni kitu gani unaweza kwenda kuwaelimisha na wao? Ni jambo gani labda hata moja uliojifunza kuanzia siku ya kwanza hadi siku hii ya mwisho?
Yaani kwa kweli kusema ukweli nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa semina hii imenijengea kuwa na ujasiri. Hilo ni la kwanza, lakini pia nitakapofika kule hata wale watoto ambao nawafundisha, vijana ambao nawafundisha, swala la kwanza ambalo nitakalolifanya pale ni kuwajengea ujasiri. Kwanza moja kabisa ni somo ambalo yani kwa kweli imenigusa. Hata ukija kwenye habari ya uongozi nimeona namna gani sifa za kiongozi, baadhi nimepitia pale, hata viteni nimechukua. Kwa hiyo nitakapofika kule naamini vitaendelea kunijenga zaidi na zaidi. Lakini pia hata ufahamu ambao nimeupata hapo, maana hapo nimechukua vitu vingi.
Asante sana, tunakutakia safari njema. Mungu akubariki, safiri salama.
Amina.